E bana, kama nilivyokuambia tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao wamefika hapa msibani kwa marehemu Mzee Korongo, na mbele yangu niko na Asha Boko, lakini kabla sijaongea na wewe chochote, nilitamani siku moja nikionana na wewe nikuulize hili swali. Wewe na Miriam Amor mna udugu wote?
Yaani mimi ndo wa kwanza wake, kitoka yeye ndo wa mwisho kwetu. Nikitoka mimi ndo yeye. Yaani yeye ndo amfunga dimba kwetu.
Ni ndugu kabisa kumbe, baba moja?
Yaani kabisa yani. Mama mmoja baba mbalimbali.
Baba moja mama?
Yeye babake Mzanzibari, babangu Kigoma.
Mama. Haya, tuanzie hapo Asha Boko. Ukiachilia mbali utu na ubinadamu ambao unaweza ukamkuta kila mtu kuweza kuhudhuria kwenye msiba, kipi hasa ambacho kimekuvuta kuja kwenye msiba wa marehemu Mzee Korongo?
Kilichonivuta kwanza ubinadamu, pili ni mfanyakazi mwenzangu.
Hivyo ndo vikubwa. Na katika kufanya naye kazi, ulishawahi kufanya naye kazi ya aina yote?
Mzee Korongo. Yeye nimeshawahi kufanya naye kazi.
Ni mtu wa aina gani mkiwa location?
Mzee Korongo ni mcheshi sana. Yaani ni mtu ambaye mkikutana location huwezi kununa, muda wote unacheka.
Na unakumbuka kazi gani ambayo ulishawahi kufanya naye ikawa ina kaugumu fulani?
Ambaye ina nini?
Ambayo ulishawahi kufanya naye kazi ambayo unakumbuka hii kazi nilifanya naye lakini kulikuwa kuna changamoto moja mbili tatu.
Mara mwisho hapa tumefanya kazi nani, tumefanya kazi saba saba kwenye banda la nani la posta. Yaani tumefanya naye kazi vizuri, yeye na pacha wake mzee nani na Tausi na mimi na yeye marehemu na pacha wake yule mzee nani yule. Mzee nani huyu? Mzee Mbembe. Tumefanya nao kazi pamoja, kiukweli walikuwa wanatuchekesha kwa sababu sisi wenyewe wachekeshaji, lakini na wao visa vyao wale wakipanda juu ya stage pale wanachokifanya kilikuwa kinatuchekesha sana. Wakishuka, ni unajua wasanii mkikutana mnakuwa kama watoto. Wakishuka tunawachokoza, hatujali kama ni mababa wakubwa wametuzidi umri, tunawachokoza wanacheka. Yani hivyo.
Na mnapokuwa mnakutana wasanii kama hivi, kwenye vitu kama misiba kama hivi, ni kitu gani ambacho hasa huwa mkikaa baada ya hapo mnakizungumza ili kwa nyinyi kama wasanii inakuwa kama funzo kwa upande wenu?
Tunajifunza kitu kwa sababu tunajua yani dunia tunapita, tusilinge. Kufa kupo. Tutaendelea kunani, tunabaki tutaendelea kupambana, tupendane, tuheshimiane, tusifanye majigambo yani kwa wapenzi wetu wanatuangalia kwenye kazi zetu, tusifanye majigambo yani tupendane, muda ukifika tuende tukaabudu, tukamwabudu Mwenyezi Mungu sababu yeye ndio atuleta duniani. Hivyo tunaambizana bwana, mtu mwenzako anacheza, anambia ndugu yangu, maisha yaendi twende hivi. Dunia tunapita.
Asha Boko ni mtu wa aina gani mbali ya yule mtu ambaye tukimtazama kwenye kioo hivi, tukija kwenye maisha ya uhalisia wa kawaida, ni mtu wa aina gani?
Uhalisia yangu ni mtu wa kawaida tu, ni mama tu wa kawaida, mama mwenye watoto wawili, ni mama ambaye napambana na maisha yangu na familia yangu hivyo.
Leo hii ni
Korofi sio mcharuko kama nikiwa kwenye sanaa, na kwa kawaida tu mama kama mama wengine.
Tuzungumzie kuhusu kuigiza kwako na uchekeshaji wako kwenye baadhi ya tamthilia na movie ambazo umeshaigiza. Waga inakupa changamoto gani kwenye maisha yako ya kila siku?
Kwenye maisha ya kuigiza na
Yaani mimi nakutazama kwenye kioo naona kuna vile vichekesho, vituko ambavyo unavifanya. Tukivichukua vile vituko ambavyo unavifanya kama maigizo, lakini mimi ambaye natazama huenda nikajua labda ni maisha yako wewe ambayo unapokuwa unatembea sasa kama hivi mtaani nini, watu waga, yani huwa inakupa changamoto gani wewe kwa upande wako?
changamoto zipo, sasa unaweza ukapita watoto wakaanza kukimbilia, mtu akasema jamani mnamkimbilia yule ni nani yule? Wengine wanajua mtu mwingine anakuangalia pia anakuwa kujui, lakini sasa wapenzi wetu wengi ni watoto. Kwa hiyo watoto wanapoanza kukimbilia mtu ndo anaambiwa bwana yule Asha Boko kapita, mzazi kumbe ndo Asha Boko ndo yule. Mwingine anakwambia unaweza kukutana naye, mwingine anakwambia niigizie, wakati mtu uko babani afu ndo anakwambia naomba nichekeshe. Inakuwa shida kiukweli, kwa sababu ni sana na mwalimu mwambie mwalimu nani niandikie hapo na chaki yako. Wakati huo sometimes mwalimu anakuwa hayuko kwenye mudi chake kaacha nyumbani au vipi, hayuko, anajua hayupo kwenye kazi, afu unamwambia nichekeshe.
Okay. Haya, Asha Boko, uko kwenye tasnia sasa hivi una muda gani?
Muda nimeshasahau sina muda gani, lakini muda mrefu sana.
Okay. Unawakumbuka ulioanza nao ambao unasema huyu niliyehaso naye hasa kwenye harakati za kusafuta za kusaka tonge kwenye upande wa kuigiza?
Kuna mdada anaitwa Venosa Kimati. Kuna mdada sasa hivi director anaitwa Mariamu au Kalunde. Au ndo nimewasoma nao.
Unaweza kuigiza serious kabisa, yani ukaigiza serious zile serious movies unaweza?
Nikipata nafasi naweza. Sinabadilika tu.
Unadhani kubadilika kwako kutafanya watu wengine wasicheke? Maana kuna mtu mwingine akikuona tu atacheka.
Yaani kwanza hata mimi mwenyewe nitajitahidi kwa sababu unajua nimeshazoea comedy eh. Comedy ishakuwa iko kwenye damu. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe hiyo serious. Yaani nitajitahidi kwa sababu nataka nibadilike kutoka huku kwenda huku, lakini kwangu kidogo inaniwia vigumu. Sometimes unaweza ukashangaa natoka.
Tuzungumzie wale wasanii ambao wanatafutaga kiki kwenye misiba kama hivi. Wewe kama wewe ukimwona mtu anafanya kitu kama hicho, unamchukuliaje?
Utamchukuliaje sasa? Unamchukulia akili zake kama sio nzuri, kwa sababu unatafuta kiki kwenye msiba ili iweje? Wewe kama unajua msanii pambana. Ukipambana watu watakujua tu. Sio lazima utafute kiki kwenye msiba ndio ujulikane kwamba fulani yupo au fulani ndio msanii. Mbona mimi sitafuti kiki lakini najulikana, nikipita njiani najulikana yule ASHA BOKO. Hata kusikia hata siku moja mimi nishatafuta kiki.
Hapana.
Hapana. Sasa kwa hiyo wanakuwa inawezekana wanakuwa hawajiamini na kazi yao.
Unaamini katika kupita kwenye vikundi ama unaamini katika muonekano? Yaani nikiwa namaanisha unaamini kwenye vipaji na kufundishwa kwenye vikundi au katika muonekano wa mtu kwenye kucheza?
Cha kwanza yani muhimu kupitia kwenye vikundi. Muhimu kwanza kupitia kwenye vikundi, hata kama una kipaji lakini pitia kwenye kikundi.
Kuna baadhi ya maproducer ambao wanawatazama watu kwa kuangalia mionekano yao, labda huyu ni mrembo, labda huyu anaweza akakava nafasi hii hata.
Lakini sasa inabidi ajitahidi kumfundisha mpaka aelewe. Tofauti na mtu ambaye mtu kwenye kikundi, kwa sababu anakuwa kule kishajifunza, kishasoma, anajua hapa nikaeje, hapa nifanye vipi, hapa nifanye vipi, hapa nipande, hapa nishuke.
Neno moja kwa wasanii wenzako kuhusu msiba huu.
Ndio hivyo, msiba umeshatokea. Tunapambana baba yetu ili apate kusafirishwa, tujiunge kwa pamoja ili maisha yaende ya wasanii. Tufarijiane tu, kwa sababu watu wana pembeni kwa wanasema wao wasanii msimu mwezi huu si mnakufa wengi, si na nini, hamna. Hiyo ni mpango wa Mwenyezi Mungu.
Kuna watu wanaongea hivi.
Kuna watu wanakufa, lakini sisi hatujui kwa sababu sio wasanii, lakini kwa sababu sisi ni wasanii ambao tunajulikana, ndio maana tunaonekana wiki wale wasanii wengi wanakufa. Hiyo tunakuwa tunamkufuru Mwenyezi Mungu. Sio wasanii wanakufa, binadamu wengi wanaondoka.
Wanaondoka. Sawa, shukrani sana.
Haya.
Haya bwana. Anaitwa ASHA BOKO, ni mwigizaji kutoka kwenye tasnia ya uigizaji pamoja na vichekesho. Amezungumza namna gani ambavyo anamfahamu marehemu na hivyo bwana, sisi tunasema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mimi naitwa Said Manyema, nyuma ya kamera amesimama Sharon Gilbert. Hii ni Madora TV. Subscribe hapo, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele.